Kwa mimi nafikiri binafsi yangu mimi mechi kama dabi inahitajika kuheshimika sana. Lakini mwisho niseme tuna lugha mara nyingi tunasikia mtaani, tuna kikosi kipana, kikosi kipana. Au umesajili wachezaji 30, wanaondoka watatu bado unashindwa kucheza mechi. Yaani ina maana una watu kichwani umekalili kwamba wasipocheza wasipate matokeo. Sio kweli. Tunatarajia timu hiyo na wachezaji wenye quality ambazo zinakaribiana, na ndio maana watu wanafanya scouting, wanahangaika wanapeleka watu na nini, tuletee mtu fulani, wananunua kwa bei mbaya ili waje wacheze. Lakini leo wale wale wapo wamenunua kwa fedha kubwa, lakini wametoka wachezaji wawili, wale wengine walionunua bei mbaya wako pale pale, mechi inaahirishwa kwa sababu eti timu haitakuwa na uwiano. Sidhani kwenye coaching career, nafikiri kuna vitu vya kuaddress ili tuondokane na hizo dhana za kuwa na rundo kubwa la wachezaji, lakini inapokuja mechi ambayo ni sensitive, watu tunaanza kushake kupeleka timu kiwanjani, kwa sababu tunapozungumza dabi wote tunajua ugumu wake, umuhimu wake. Kwa hiyo nafikiri shida ni kusimamia kwenye ukweli. Viko vitu vidogo vidogo vingi vyenye evidence ambavyo wakati mwingine nimekuwa vikitoka nasema vinatokeaje hivi. Kwa mfano kama swala la mchezaji kama Morrison. Ni fedhea. Yaani tunazungumza jambo dogo lile ambalo lina reference na nini. Yule Morrison, yeye